Ukaweze kuelezea watazamaji na uwatie moyo ya kwamba kuna ushindi, wasife moyo kabisa. Karibu sana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi labda tu nianze na kusema kwamba nashukuru Mungu kwa umbali amenitoa licha kwamba kabla ya kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi kujiunga na Disciples of the Mission lilikuwa ni wazo na ilikuwa ni baada ya muda nikiwa nikiwaza kwamba mimi mwenyewe nahitaji kwamba kipawa yangu iweze kukomaa katika huduma. Na nikataka mtu na ambaye anaweza nielekeza, na pia nikaona kwamba mimi mwenyewe kwa muda na ambao nimeketi chini nikaanza kufikiria, nikaona kwamba Mungu, roho ya Mungu inanielekeza kwamba huenda nikitafuta mahali na ambapo nitakuwa nikiomba au nipate baba na ambaye ataweza kunielekeza, huenda nitakuwa na manufaa zaidi ama nitaweza kukuza kipaji changu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndiposa nikatafuta Pastor Oscar hapa na nikamwambia, nikamuuliza kuhusu ibada. Akaniambia kwamba kuna madhabahu yetu ambayo ni ibada yetu ya Disciples on the Mission, na ni ibada na ambayo imeweza kufungua wengi, wengi wameweza kuokolewa. Kulikuwa na wenye walikuwa na mashida mbalimbali ziliweza kuisha kupitia neno la Mungu. Nikasema kwamba sina budi pia mimi kuwa mmoja kati ya hao ambao waliweza kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndiposa mimi mwenyewe nilikuwa na mambo na ambayo yalikuwa yamenikumba kimaisha kuhusiana na mambo na kazi. Nilikuwa hata mimi mwenyewe sipati ile nafasi ya kuenda kanisa Jumapili kwa sababu kikazi nimefungwa. Nikawa pia katika mambo na nyumba imenikwaza, ikawa kila wakati. Hata mimi mwenyewe nikiangalia sometimes nasema hata sina pesa na mwezi inaisha, nitalipa namna gani rent yangu na mwezi imefika. Lakini tokea wakati na ambapo nilijiunga na madhabahu haya ya Disciple, hakika kusema ukweli bila kudanganya mbele ya Mungu, nimeona kwamba Mungu kuna jambo kubwa na ambalo ameweza kufanya katika maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana kitu ya kwanza, kitu na ambacho sikujua kama kinaweza kikawezekana, ni ile nafasi ya kumkumbuka Mungu siku ya Jumapili. Lakini jambo la kushangaza sana, wakati nilikuja nikatoka siku moja nikasema acha nifike katika yale madhabahu, at least niweze kuombewa, nijifanye mnyenyekevu pia mimi niombewe, ili nione kwamba kitu na ambacho Mungu atafanya maisha yangu. Nafasi ya kwanza kupata, niweza kupewa nafasi ya kuweza kuattend ibada ya Jumapili kila siku, kila Jumapili, na nikashukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. The second thing I want to say ni mambo kuhusiana na mipangilio mimi mwenyewe kimaisha. Sometimes nakaa majaribu jaribu, nikikaa tu nasikia oh, nikienda mbele ya watu sometimes nikijaribu kuongea na mtu napata huyo mtu amekasirika tu yaani nikaanza kuona huenda watu wameanza kuniona kama si, yani mimi ni mtu na ambaye sijiwezi. Kwa sababu mtu anaona kwamba huyu hata kwa ataniambia nini na mimi mwenyewe hata nikiangalia maisha yake imemshinda, je yangu ataweza? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini niko na ushuhuda kati ya hao watu na ambao tulikuwa tunaongea na wao ama tukienda kukaa na wao wanaona kwamba mimi si wa maana. Tokea siku na ambayo niliweza kushiriki katika shirika hili, saa hii wameniheshimu, saa hii wananiona kama mtu wa maana, naweza simama mbele yao nikazungumza. Saa hii wengi naweza wakaribisha kwa nyumba yangu, tukaketi tukazungumza, wakakula kwangu, kila kitu ikafanyika kwa sababu ya neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na pia nafasi kubwa na ambayo nilishukuru Mungu sana ni kunipa jinsi tu ya kumkumbuka siku ya Jumapili, kwa sababu nilikuwa nimefunga na mambo na kikazi. Ikitokea siku na ambayo niliweza kuja mahali hapa na nikaweza kuombewa mahali hapa, mimi mwenyewe nikajaza pia maombi, nikaomba, Mungu aliweza kufungua njia. Saa hizi niko na free time, naweza enda anywhere in Sunday. So nashukuru Mungu kwa sababu ya hilo, kwa sababu ni mabosi wengi unaona mtu anakuambia kama wewe ukimwambia nafasi ya Jumapili anakuambia uko na haja na kazi ama uko na haja na kanisa. Unapomwambia uko na haja na kanisa anakuuliza kanisa haliwezi kulisha. Sasa lakini nilishukuru Mungu kwa maana yale yote na ambayo nilikuwa nimeomba yafunguliwe, yalifunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili ni kuhusiana na mambo na kuna yale mambo na ambayo nilikuwa najaribu kupita upande wangu kikazi, nilikuwa naona kwamba kazi yangu inaenda kuharibika kwa sababu kulingana na mipango ya kazi, pesa sometimes unafanya kazi, pesa inacheleweshwa, pesa haingii, unapata inafika mwisho wa mwezi, mambo imekuwa different, pesa ya kulipa hata nyumba hakuna, sababu ya mishahara inacheleweshwa. Lakini tokea na ambayo siku na ambayo nilikuja mahali hapa nikaomba Mungu kwamba nataka Naona kila kitu iko sawa. Mimi nikisema ukweli mbele ya Mungu sina shida. Mambo na pesa ya mshahara inaingia vizuri, kazi imesimama, maisha pia imesimama, na pia neema ya Mungu pia naona pia imesimama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, siwezi nikaendelea sana, ila nashukuru tu Mungu na tuzidi kuombeana. Naambia mtu yote na ambaye ako Rutikanga ama mwenye na ambaye atusikiliza kupitia channel hii kwamba aweze kufuatilia kimakini na ajifunze jambo. Manake unapofuatilia neno la Mungu kwa njia ya utaratibu na kwa njia ya unyenyekevu na kwa upole, kuna kitu utakuja kupata mahali pale. Huenda ulikuwa umekumbwa mahali ama ulikuwa na shida na ambayo inashinda yangu. Huenda wewe uko na mambo na ambayo yanakusumbua ambayo ni tofauti na yangu. Jifunze unaposikia ushuhuda na ambayo ninatoa mahali hapa, at least Mungu pia wewe kupitia kwake atakuja kukuinua. Wewe pia utafika mahali upate kwamba Mungu ametenda jambo katika maisha yako, kwa sababu ya kufuatilia neno lake, kufuatilia mafunzo yake, kwa sababu channel hii imekuwa channel na ambayo inafundisha wengi. Mimi mwenyewe nilipoingia katika YouTube channel nikaangalia, nikawa mimi wa kwanza kabisa kufuatilia channel, nikaa kila mahali sikosi hapo. Kila jioni before nilale lazima nipitie mahali pale, lazima niweze kufollow, subscribe, na pia niweze at least kucomment, at least nitoe yale maoni na ambayo nimeona, nasema kwamba mchungaji ameweza kunena mambo fulani ama ameweza kufunza mafunzo fulani, nachangia nasema kwamba nimepata, nimeelewa na imenifunza kitu. Hata saa ingine naweza kuwa niko na moods mbaya, nataka kulala, napata sasa hii nimeamua nikasirika, acha nilale tu hata bila kuomba, lakini napofungua simu na naingia YouTube napata mafunzo yanaendelea na nipatia morali pia mimi naingia pale, napata nikiingia hapo dakika kama 2 hivi ama 5 hivyo, nikitoka hapo napata nimepata morali mimi mwenyewe hata ya kuomba, na sikuwa nimepanga kuomba. So Mungu azidi kutenda kazi yake, Mungu azidi kuonekana, na Mungu abariki yule yote na ambaye anasikia, amtende mema, amuinue na amuonekanie katika maisha yake. Ni hayo tu, na Bwana abariki sana.
Asante sana. Ya, asanteni sana kwa ushuhuda wenu. Najua kuna kitu Mungu anawatendea. Na labda niwatie tu moyo katika maombi yenu ambayo mnaomba leo hii, ya kwamba wakati wote ambapo unaelekea kuwa na mafanikio katika maisha yako, hapo ndipo ambapo naye shetani anainuka. Na ili shetani kuharibu mipango yako yote, huwa anakosesha amani katika nyumba. So in case wakati wote ambapo unapanga kitu, unaona kuna shida zinainuka, amani imekosekana, ni vema tuende mbele za Mwenyezi Mungu ili ya kwamba akaweze kutuinua. Kwa hivyo watazamaji, hawa ni ndugu zangu, kuna dada zangu hapa ambao tumekuwa nao katika huduma huu kwa muda. Natumai umeweza kufuatilia ushuhuda wa kwao, kuna mahala ambapo wametoka. Disciple on the Mission ni mahala ambapo tunalea vibali za watu, tunakuza kila mtu ambaye anahitaji kutumika. Kwa hivyo uko mahali pale, we ni mchungaji unahitaji kutumika, unaona maisha imekufikisha mwisho, umefinyiliwa sana, na kualika tukaweze kushikana. Mahali hapa tunalea vibali, hatufinyilii mtu yeyote. Disciple on the Mission tunapatikana katika maeneo ya Kiambu County. Tuko katika sehemu inaitwa Zambezi, Kamuguga. Kwa hivyo nawaalika tu yeyote ambaye ako mahali pale anatamani Mwenyezi Mungu, njoo tuungane ili ya kwamba tukaweze kuleana. Kila ambacho sijui njoo unifundishe nami nikufundishe. Katika chaneli yetu na kualika ukaweze kusubscribe siku ya leo, utufuatilie ili ya kwamba tukaweze kuungana. Unapo subscribe hiyo alama ya notification, guza mahali pale ili ya kwamba Mungu akaweze kutenda mema, na kila ibada ambayo tutakuwa nayo natumai utaipata mahali pale. Mbarikiwe sana. Shalom shalom, asanteni sana.
Sana. Bwana.